Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu ya Vijimambo, na nikiwa na tafakari tu, kuna wakati mwingine ambapo basi hali tu hukudemand kwamba upate kutenda wema. Wanasema tenda wema nenda zako. La ajabu ni kwamba unapotenda wema utakuja kuvuna mwenyewe. Na ile kwenye Vijimambo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuweze kuangazia. Wakati unapofika mahali you are in a position to, but unakataa. Uko katika nafasi nzuri ya kusaidia mtu, lakini kwa kiroho kichafu tu unakataa. Si kwamba utalose chochote, lakini ndio huyo unakataa tu kutenda wema. Naam, nilikuzia pale mbeleni kisa cha mmoja ambaye alikataa kusaidia mama fulani ambaye alikuwa mjamzito, alikuwa katika zile machungu za kujifungua na alikuwa anaelekea hospitali, na mzee akakataa kusaidia huyo mama. Na alipokataa kumsaidia, a few months or a few years later akakuja kugundua kwamba kumbe yule mama alikataa kusaidia. Not even a year, less than a year later akagundua yule mama alikataa kumsaidia, kumbe alikuwa anaenda kujifungua last born wa kina msichana ambaye kijana yake anapanga kuoa. Kwa hivyo alipoenda mambo ya posa na nini, akagundua kumbe ai, akaibika mpaka akafika mahali akapatia hiyo familia gari, na si kwamba ni mahari, akawapatia. Naam, kuna kisa kingine kimoja ambapo basi kuna mmoja ambaye alikuwa anakimbia hospitalini, alikuwa na mgonjwa, ni jamaa mmoja ambaye alikuwa ana mgonjwa, kama vile unapigiwa simu unaambiwa kuna mtu wako amepata ajali, anahitaji surgery, oh itabidi bla bla bla, na akamwambia mambo mengi tu, na akatoka kule alikokuwa, maana ilikuwa akimbia hospitalini. Of course mtu akihitaji, kuna surgery zingine inahitaji mtu wa familia kusign pia, ama inahitaji mambo ya damu, kwa hivyo inahitajika kuwa pale. Kwa hivyo akawa anakimbia hospitali kuona mtu wake, na kimbia akafika, traffic jam ikawa imeshika. Unajua hapa Nairobi mambo ya jam, na kwa sababu jam imeshika, wakafika mahali ambapo unaona vile watu wana overlap, mtu anaingia, unaweza ruhusu mtu aingie, unamfungia. Kwa hivyo akafika mahali wamefungia, kuna ameoverlap, kuna mwingine ameoverlap hapa anakimbia naye pia ameoverlap, so wakafungiana. Walipofungiana barabara, yeye anaona ako na haki zaidi, yule mwingine alikuwa nje. Kwa hivyo akatoka nje, wakaanza kugombana na yule mtu, wewe niko na haraka nakimbia hospitali, wewe mbona unanizuia hapa? Na anamwambia hata mimi nina haraka. Yeah, of course kwa huyu mzee ndiye alikuwa ni kama ako na haki zaidi, maana alikuwa ashaingia kwa barabara, wote wali overlap, lakini ashaingia kwa barabara na huyu mwingine ndiye anataka kuingia. Kwa hivyo amefungiana na hawezi songa, lazima mmoja a give in ndio mwingine. Kwa hivyo akaambia huyu, mbona unisongee? Huyu anasema hapana, siwache tu nipite na haraka, nakimbia mahali niko na emergency. Na anamwambia hapana, mimi niko na mgonjwa hospitali. Mara wakawestiana hapo like 10-15 minutes. Walipowestiana hapo 10-15 minutes, finally yule daktari akagive in, akamwambia jamaa wewe enda, akamwachia. Kumbe jamaa hakujua huyu ambaye anamzuia ni daktari. Na alipoenda hospitalini akafika, jamaa akafika kwenye hospitali akakaa hivi, kufika hivi akamwambia daktari hajafika. Kumbe daktari mwenye alikuwa anazuia kule na akimpigia kelele ndio daktari ilikuwa afanyia operation mgonjwa wake. Kwa hivyo amemzuia kule, hakujua. Na daktari alipofika, alifika baadaye, akakuja akajaribu akajaribu, ikashindikana. Ikaonekana, ikasemekana wale ambao walikuwa pale, huyo daktari angefika tu 5 minutes earlier angesave maisha ya huyo mgonjwa. Lakini bahati mbaya huyo mgonjwa akaaga dunia. Kisa na maana, huyo alikuwa anampigia watifu, huyu mwanaume mwenye alikuwa anapigia daktari kelele bila kujua ni daktari, watifu angemwachia nafasi apite, si angeenda akasaidia mgonjwa wake. Kwa hivyo wakati mwingine kutenda wema, niruhusu nirudie pale, kutenda wema baadaye huzunguka tu hivi, ninakurudia. Angetenda tu wema aseme it's okay, una haraka, wacha nikuachie. Maana angemwachia apite, naye pia angepita. Lakini kwa kule kumzuia akimpigia kelele na hasira zake anamalizia kwake, ilimfanya akapoteza mpendwa wake ambaye alikuwa anakimbia kumwona, maana alizuia daktari kwenda kumhudumia kwa haraka. Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, wema hauozi, tenda wema, nenda zako. Roho chafu ya majibizano na kulipiza kisasi, nakwambia haitakufaidi kivyovyote. Ni kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara tuache, tutende wema. VMM ukipenda Victor Mandala, tabia chwara achana nayo.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.